Kama swali lakini ni kama ombi pia. Katika mada ambayo ametoa, Allah mhifadhi na mpe kila la kheri. Kuna jambo ambalo amelizungumza katika sababu zinazotuzuia kusema tuweze kuwa mbele katika hiyo misabaka ya huko nje. Amesema kwamba ni kwa sababu tunakosa walimu ambao wanaotufundisha visomo kama hivyo, mfano kama vya tajwidi na qiraat na vinginevyo. Mimi natokea katika mkoa wa Gitega huko mikoani. Fursa kama hizo za visomo huwa hatuzipati, inakuwa ni vigumu sana. Sasa mimi ni ombi langu muweze kutufikia viongozi, kwa sababu wao ndio wana nguvu kubwa, watusaidie mikoani sana, hasa hata visomo kama hivyo, wao wanatufuatilia sana, wajue madrasa zetu zinafikia wapi, zinasomesha vipi, kweli tunafikia sehemu gani, ili na sisi tuweze kuwa mbele kama hawa ambao wanaosoma vizuri katika mkoa huu wa Bujumbura. Hilo ambayo ningependa kuweza kuchangia inshallah.
Naam. Kwa kweli sio tu mikoani, sio tu mikoani, hata hapa Bujumbura, kusema kwamba kile kituo ambacho wako na hifadhisha wawe na mtu haswa ambaye yeye anakaa pale na kuanza kuelekeza hukumu za tajwidi, hizi hapa, hizi ni idhhar, hapa ni idghamu, hapa ni hukumu za kusimama, vipi utasimama, vipi utaanza. Ni ngumu sana, ni ngumu. Sema tu hao viongozi wenye kumiliki zile marakiz ndio wajifunze kuwaweka, kumtafuta mwalimu mmoja ambaye wanaona kwamba huyu yuko makini katika hukumu za tajwidi, wakamuweka pale, akawa na muda wake wa kusomesha zile hukumu za tajwidi. Ndio hivyo. Ama ambayo linaweza kuwa likachukua kwenye jamii, kiongozi wa jamii ana uwezo wa kuweza kusimamia hizi taasisi ambazo zinachukua watu kuwapeleka nje, akazidhibiti, halafu akawapa mwelekeo kwa kuchaguliwa ambaye atakwenda nje iwe kadha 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 kadha. Huenda hilo linaweza likafaulu. Lakini huyu na taasisi yake akipata ya Kuwait anachagua mtu wake anamtuma. Huyu yuko na Bahrain akipata mtu wake anatuma. Bado tutafeli. Ndio hivyo. Lakini hii vituo ni kila kiongozi wa kituo anajihusisha na kumtafuta mtu ambaye atamuweka hapo ili kuwasaidia wale wanafunzi hapo, inshallah. Wallahu a'lam.
Na mngizani swala limejibiwa kwa uzuri inshallah na litakuwa limeeleweka sawa na mulahadha wa Sheikh ameutoa. Sheikh, nashukuru sana, Allah kubarikini inshallah.